Naam, uhali gani mpenzi mfuatiliaji wa JUU Media? Ebara, kwa mara nyingine tena niko na ndugu yangu Ahmad Mziwanda kupitia njia za simu, lakini mimi nikiwa katika maeneo ya Dar es Salaam, Ahmad Mziwanda akiwa katika maeneo ya Tanga. Taarifa ambazo tuko nazo si muda mrefu, klabu ya Simba Sports Club wameamua kumtangaza CEO mpya ambaye ni mtendaji mpya Imani Kajula. So this time, hebu tukafahamu machache kutoka kwa ndugu yetu Ahmad Mziwanda akitokea kule maeneo ya Tanga, aweze kutupa wasifu mzima wa CEO mpya huyu Imani Kajula ni nani na soka la Kitanzania analijuaje? Ahmad Mziwanda, habari yako?
Mimi sijambo Zube Presenter, habari za wakati huu?
Bana, mimi namshukuru Mwenyezi Mungu. Unaendeleaje maeneo ya Tanga, Ahmad Mziwanda?
Alhamdulillah, tuko poa kabisa. Sijui uko jijini Dar es Salaam.
Bana, huku joto ni jingi sana Ahmad Mziwanda, na taarifa ambazo zinazidi kusambaa hapa vibanda umiza na sehemu mbalimbali ambapo wapenda soka ama wafuatiliaji wa soka la Kitanzania wakizungumzia zaidi ama kile ambacho wamekifanya klabu ya Simba Sports Club kumtangaza CEO mpya ambaye ni mtendaji mkuu wa klabu ya Simba Imani Kajula. Lakini Ahmad Mziwanda, kabla sijaongea lolote, hebu kwanza tuambie unamfahamu vipi huyu mpya wa timu ya Simba Sports Club?
Zube Presenter, Imani Kajula ni mtu mzoefu katika sekta hii ya michezo. Amekuwa akishiriki mara kwa mara, hata kuna tenda ile ambayo aliwahi kuhusishwa kuhusika nayo kabla ya kupewa Fredi Vunjabei, tenda hii ya kuuza jezi za klabu ya Simba. Kwa hiyo ni mdau ndani ya klabu, lakini pia ni mtaalamu katika masuala ya uongozi na utawala. Imani Kajula aliwahi kuwa pia kuhudumu katika taasisi kubwa hapa nchini kipindi cha nyuma kwa mwaka 1999 hadi 2003 aliwahi kuwa meneja mauzo wa benki ya CRDB, lakini pia akaja akajiunga na benki ya TPB baada ya pale akiwa kama mkurugenzi wa masoko na maendeleo ya biashara. Lakini sasa hivi anakuja kujiunga na klabu ya Simba akitokea katika kampuni ya EAG Group.
Lakini Ahmad Mziwanda, kama ulivyosema, wasifu wa kocha huyo mpya wa kocha wasifu wa CEO mpya wa Simba. Mimi labda nikufahamishe kitu kimoja ndugu yangu Ahmad Mziwanda, 1999 hadi 2003 aliwahi kuwa meneja wa masoko CRDB, lakini 2003 mpaka 2006 aliwahi kuwa mkurugenzi wa masoko na biashara Tanzania Postal Bank, lakini 2006 hadi 2013 alikuwa mkuu wa masoko na mawasiliano NMB, lakini vile vile 2013 mpaka sasa aliwahi kuwa mkurugenzi wa C Group, lakini nao 2023 Ahmad Mziwanda amekuwa CEO wa Simba Sports Club. Lakini Ahmad Mziwanda, nikiangalia wasifu wa ndugu Imani Kajula, sijaona wasifu hata mmoja akisifika kwenye soka la Kitanzania, lakini amepewa utendaji mkuu wa klabu ya Simba Sports Club. Hebu Ahmad Mziwanda, liongelee hili swala vipi hapo?
Zube Presenter, ndio maana nimekwambia Imani Kajula sio mgeni katika sekta hii ya mpira wa miguu. Ndio maana nikakwambia kuna kipindi aliwahi kuhusishwa na tenda ile ya uuzaji wa jezi za klabu ya Simba. Kwa hiyo kwa maana hiyo ni mtu ambaye yuko katika michezo, lakini pia ukiangalia CV yake katika sekta hizo ambazo amewahi kuhudumu, unaona kwamba aishakuwa boss katika makampuni makubwa akiwa kama mtu wa utawala, lakini pia akiwa mtu wa mauzo, umeona, lakini akiwa mkurugenzi wa mawasiliano na maendeleo katika taasisi mbalimbali. Kwa hiyo Zube Presenter naamini kwa namna ambavyo vilabu vinaenda kuendeshwa sasa hivi, ambavyo system ambazo zinatumika katika uendeshaji wa vilabu duniani, ambapo Simba nao pia wako katika mchakato huo, nadhani ni mtu sahihi na atawafaa kuwavusha kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine kiutendaji na kiutawala.
Lakini Ahmad Mziwanda, CV ya huyu ni kubwa, lakini sasa kwenye masuala ya soka bado sijaona CV yake. Ahmad Mziwanda, hebu tufafanulie ndugu yangu, kama wewe ni mchambuzi wa soka.
Zube Presenter nadhani huu ni wakati wake. Alikuwa akihudumu sehemu nyingine, kwa hiyo tunategemea uzoefu ambao alikuwa akihudumu katika taasisi nyingine. Simba Sports Club nayo pia ni taasisi, kwa hiyo Uzoefu ambao alikuwa ambao ameupata kipindi akihudumu katika taasisi zingine, tunategemea atauhamishia katika klabu ya Simba ambao ndipo amepata tenda hiyo kama CEO wa klabu ya Simba. Kwa hiyo Zube Presenter nadhani tumpe muda. Kama ambavyo tunafahamu kabla yake alikuwepo Barbara Gonzalez, hakuna ambaye alikuwa akimfahamu, lakini amekuja kuwa na title kubwa hadi barani Afrika, hadi CAF, shirikisho la soka barani Afrika wamekuwa wakimuita Barbara Gonzalez kufanya naye kazi, lakini yote ni kutokana na kazi nzuri ambayo alikuwa ameifanya katika klabu ya Simba.
Unadhani Ahmad Mziwanda, kwa nini Simba Sports Club wameamua kumpa miezi 6 mtendaji huyu?
Hayo ni makubaliano, mkataba ni makubaliano baina ya pande mbili. Kwa hiyo siwezi ni tukazungumza kwamba kwa upande mmoja kwa nini Simba wamempa mkataba miezi 6, labda huenda yeye ndo amehitaji mkataba miezi 6. Kwa hiyo mkataba ni makubaliano baina ya pande mbili, wao wamekubaliana mkataba wa muda huo, basi hakuna shida, nadhani tumpe muda. Kama tunavyojua pia hata kabla ya Barbara Gonzalez alikuwepo raia wa South Africa huyu Senzo Mazingisa ambaye baadaye alitimkia katika klabu ya Yanga nako huko alienda kuwa CEO. Kwa hiyo Zube Presenter, hakuna ambaye yeyote ambaye alikuwa anaifahamu profile ya Senzo Mazingisa wakati anakuja Simba, hakuna ambaye alikuwa na profile kubwa ya Barbara Gonzalez wakati anakuja Simba, lakini Barbara Gonzalez ukimzungumza sasa hivi Afrika pia inamtambua. Kwa hiyo nafikiri kwa Imani Kajula naye pia tumpe nafasi.
Basi mimi Ahmad Mziwanda, kwa vile si mtendaji ama si mhudumu wa ndani ya klabu ya Simba, siwezi kuongea lolote. Sisi ni waandishi kama waandishi wengine Walimo Times, kazi yetu ni kupeleka tu ujumbe kwa jamii. Lakini Ahmad Mziwanda, ninaona leo serikali kwa ujumla wamelizungumzia sakata la Faisal Salum, kiungo wa Young African, wamalize tofauti zao. Ahmad Mziwanda, una chochote ambacho unataka kutuambia kuhusu Faisal?
Zube Presenter, swala la Faisal Salum Abdallah tayari lilishafikishwa katika kamati ya hadhi ya wachezaji ya TFF na likajadiliwa kule na likatolewa maamuzi, na ilielezwa kwamba Faisal Salum Abdallah bado anahesabika kama mchezaji wa Young Africans. Kwa hiyo ambacho Faisal Salum Abdallah alitakiwa tu akutane na uongozi wa Young Africans wamalize tofauti zao, kama kuna tofauti za kimaslahi, kuna migongano hapo na pale, basi waimalize na arudi katika pichi tuendelee kumuona Faisal Abdallah.
Naam, shukrani sana Ahmad Mziwanda kwa uchambuzi bora uliotukuka mchana wa leo. Lakini vile vile somo tamzi Ahmad Mziwanda, mimi nakutakia siku njema. Lakini kabla ya kumaliza kipindi changu, nina taratibu ya kukupa fursa nyingine ya kuweza kuambia mashabiki zetu kile chochote kile ambacho Ahmad Mziwanda unacho. Labda katika siku ya leo una ujumbe gani kwa mashabiki zetu wa JUU Media?
Zube Presenter, nadhani ni wakati mwingine pia niwaambie mashabiki wetu, wafuatiliaji wetu wa channel ya YouTube ya JUU Media wasiache kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili pale ambapo tunakuwa tunaweka kitu kipya basi wao wanapata notification. Zube Presenter, shukrani sana, salamu hizo zimefika na wasalimie huko, msalimie CEO Bwana Mapicha, waambie tunawasalimia sana kutoka Kutanga.
Basi sawa, Ahmad Mziwanda, mimi nikutakie siku njema, ama nikutakie mchana mwema, na nashukuru kwa uchambuzi uliotukuka. Kwa heri na bye bye, Ahmad Mziwanda.